Yes, bana, karibu tena kwenye Drama Media na hapa tunakusogezea stori zote ambazo of course zimekuwa zikitrend za mastaa kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka utakuwa umesubscribe alafu tunaenda sawa, au sio? Bana, kumekuwa na stori nyingi sana way back kuhusiana na baba mzazi wa Diamond Platnumz tangu ambavyo alivyoweza kukataliwa na familia ya Diamond Platnumz kupitia Mama Dangote, ambapo imepita takriban miaka 5. Of course Mzee Abdul tangu alivyokataliwa kwamba na Diamond akawekwa wazi kwamba baba yake mzazi ni Mzee Nyange, au sio? Sasa kumeibuka na maswali mengi baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz bado anatumia ubini wa Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul of course ndo mtu ambaye wanamfahamu moja kwa moja. Ukimwona Mzee Abdul unamuona Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama vile kuna viashiria vya kuendelea kutumia ukoo wa Mzee Abdul kwa namna moja ama nyingine, au sio? Diamond anaitwa Nasibu Abdul, na tulisikia zile tetesi baada ya kuonekana kwamba I think nani Esma Platnumz alizungumza wakati mtoto wa Zuchu ameweza kuzaliwa, akasema mtoto anaitwa Sandra Nasib Abdul, na akaongezea na jina lingine. Kwa hiyo inaonekana Nasibu bado linaendelea, I mean kwamba Abdul bado linaendelea kutumika kwenye ukoo wa Diamond Platnumz. Sasa kutoka kwenye moja kati ya interview ambayo aliweza kuzungumza baba mzazi wa Diamond Platnumz, ambapo hii ilikuwa ni pale kwa Bongo Touch, ambapo jamaa aliweza kupiga naye story mzee, na mzee akafunguka vitu vingi sana. Lakini this time around mzee sio wa kulalamika, nadhani umri pia umemfanya mzee asilalamike. Na moja kati ya vitu vichache ambavyo alivyovizungumza kati ya mengi vya umuhimu sana, kwanza alisema kwamba anaishukuru familia ya Mama Dangote kwa sababu haikuwahi kumtenga hata kama walimkataa kwamba yeye ndo baba mzazi, walivyomweka kuwa baba mlezi. Kwa hiyo haikuwahi kumtenga, bado imekuwa ikiendelea kumpa sapoti japokuwa kwa kuchelewa, labda akiwa anahitaji, kuna mahitaji wakimkumbuka hivyo hivyo. Anawashukuru sana kwa sababu yeye mwenyewe pia anaendelea kupambana na mitikasi yake, na kazi kubwa ambayo anaifanya mzee ni ya kuuza mitumba. Kwa hiyo amekuwa akienda analenga nguo huko, akienda kuchagua nguo anaenda zake kwenye goli lake anauza mtumba na mambo mengine yanaendelea. Lakini pia sapoti kubwa anaipata kwa binti yake Queen Darleen, hivyo anamsapoti sana na vitu kama hivi hapo. Lakini kingine alichokizungumza ni kwamba heshima yake kwenye familia bado iko pale pale, kwa sababu mpaka watu wanatumia ubini wa Nasib Abdul, it means kwamba wanaamini kabisa huyu ndio baba wa Diamond Platnumz, ila kutokana na maisha ndio maana wameamua waache tu hivyo hivyo, kwa sababu ye mwenyewe akisema akiwa serious, basi kama sio mtoto wake basi wabadilishe kila kitu. So kuna process nyingi huko chini, mambo ya mavisa na nini, so Diamond inabidi achelewe sana kusafiri na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku Bi Sandra mwenyewe ameongea, aliongea of course, aliongea hayo maneno kwa kipindi kile, lakini mzee mwenyewe anasema kwa sababu mama ndo aliyebeba mimba, anafahamu baba wa mtoto, kwa hiyo mimi siwezi kulalamika, nimeshakubali kuwa baba mlezi na maisha mengine yaendelee. So aliulizwa pia kuhusiana na kwenda kumuona mtoto, akasema kwamba anatamani kwenda kumuona mtoto hata kesho, kwa sababu amemuona baba yake na Zuchu akiwa pale of course hospitalini, amefurahishwa sana na akatamani yeye pia aende hospitalini akaende kumuona mtoto, baraka zake, hata dua, hata kama hana pesa akatoe tu dua kwa mtoto na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo ni maneno fulani hivi ambayo ameweza kuyaongea busara na kumwombea heri mtoto. Lakini swali la mwisho ambalo lilikuwa ni la uzushi ni kwamba ni kweli Zuchu ataiweza familia ya Mama Dangote au ataiweza ile familia kupambana nayo kwa namna moja ama nyingine. Yeye alichosema kwamba mpaka mtu amejizatiti kwenda kufunga ndoa, wangapi wamepita pale wamezalishwa tu lakini kufunga ndoa, it means kwamba yeye ana nyota nzuri ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi, kwa sababu yeye ajenda Hajaolewa na familia, ameolewa na nani? Na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaamini kabisa kuna vitu ambavyo wazazi wapaswa kuingilia na kuna vitu wazazi wanapaswa kuingilia. Kwa hiyo upendo wake upo kwa Diamond pamoja na mtoto, kwa hiyo maisha yao yatazidi kuwa ni mazuri. Kwa hiyo alimsifu pia Bi Khadija Kopa kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa na malezi mazuri kwa Zuchu, kwa sababu anaamini bila kuwa na malezi mazuri basi asingeweza kufika pale walipofika hivyo yani. So mimi nimekusogezea machache yale ambayo mzee ameweza kuyazungumza kwa namna moja ama nyingine, na hapa tumegundua kwamba mzee ameamua kusalenda, kukubali yote tu, na kibaki kupata msaada mdogo mdogo tu, akimkumbuka japo kwa muda mrefu sana, ila mwisho wa siku wanamkumbuka na wanampatia chochote kitu, maisha mengine yanaendelea. Bana, kuna upande wa comment, dondosha comment yako hapo tukae sawa.